Shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu. Naamini uko pale unaendelea vizuri kwa neema ambayo Mungu amekupa. Nami mtumishi wako Nabii wa Ishara Tanzania niko hapa kwa ajili ya kukupasha habari zinazotembea katika ulimwengu wa roho ambazo pengine wengi wenu hamjui. Huu ni mwisho wa mwaka, na mwisho wa mwaka kuna mambo yanafanyika ambayo wengi wenu hamjui. Mwisho wa mwaka huwa ni mwisho wa mambo mengi sana. Nisikilize vizuri. Mwisho wa mwaka huwa ni mwisho wa mambo mengi sana. Lakini mambo ya msingi kabisa, inapofika mwaka kuisha hivi, huwa mambo yote muhimu yanabadilika. Mambo yahusuyo afya yako yanabadilika, yahusuyo uchumi wako yanabadilika, yahusuyo mahusiano yako yanabadilika. Kwa nini yanabadilika? Nitakwenda kukuelezea leo. Kwanza niwashukuru timu ya members wa Nabii wa Ishara Tanzania waliosimama na madhabahu hii tangu mwanzo wa mwaka hata kufikia mwisho wa mwaka huu, na wengine mmekuwa na miaka karibu minne mitano mkiwa mnaendelea kusimama kila mwezi kuchangia madhabahu yenu mlioipenda sana. Nawaombea baraka zisizokoma, ulinzi wa Mungu usio na mipaka, kibali kisichozuilika na neema isiyo na kipimo iwe juu yenu kwa ajili ya kusimama na hii madhabahu mpaka kufikia mwisho wa mwaka. Mbarikiwe sana wote kutoka mataifa mbalimbali ambao mmekuwa mkinifuatilia. Neema ya Mungu iwe nyingi sana kwa ajili ya kusimama na hii madhabahu. Lakini hata wale mliochangia madhabahu hii, ingawa hampo ndani ya ile group, pengine umechangia mara moja, Mungu akubariki katika ile mara moja uliochangia kwa kiwango hicho hicho. Bwana akubarikie. Sasa huu ni mwisho wa mwaka na wengi hawajui kinachofanyika. Mwisho wa mwaka, malaika wa zamu huwa wanabadilika. Huwa malaika wa zamu wanabadilika. Malaika wa majira na nyakati huwa wanabadilika. Yaani zamu ya malaika aliyefanya kazi mwaka huu sio atakayefanya kazi mwaka ujao. Hali za watu mwaka huu sio hali za watu zitakazokuwepo mwaka kesho. Kuna watu walikuwa na hali mbaya mwaka huu, mwaka kesho watakuwa na hali nzuri. Kuna watu walikuwa na hali nzuri mwaka huu, mwaka kesho watakuwa na hali mbaya. Heri yao ambao wamepata kujua, kwa sababu wataweza kuweka msingi ya kuweza kuepuka yale ambayo hawayataki. Na wale walioweka misingi kwa ajili ya kupokea mema watakuwa wamejiandaa kupokea yaliyo mema. Nabii wa Ishara huwa anatengeneza madhabahu kwa ajili ya watu wanaotaka kuutengeneza mwaka wao unaokuja kupitia kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 10. Ni unapofika mwisho wa mwaka, katika ulimwengu wa roho, nguvu za kuzimu huwa zinaandaa vita nyingine kwa ajili ya watu, kila mtu, vita mpya kwa ajili ya kila mtu kwa mwaka mpya. Yaani vita zako za mwaka huu sio za mwaka kesho. Wakati unaendelea kuombea yale mambo ya mwaka huu, mwakani yanakuja mengine tofauti. Na hapo ndio wengi huwa wanakutwa wakiwa katika hali mbaya ya kuto kujiandaa, kwa sababu hawajui wafanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo Mimi nimekuwa nikitoa nafasi kwa kila mtu ambaye anajua haya ninayokwenda kuyasema kwa ajili ya kuyatengeneza kabla mwaka hujapinduka, kuanzia tarehe ile 27, 28, 29, 30. Kila mwaka nimekuwa nikiomba na watu mfululizo walioandaa sadaka zao kwa ajili ya kung'oa na kuangamiza mipango inayoonekana, kwa sababu Mungu amenipa neema, huwa ninajua kabisa kwamba wewe mwaka huu haya ndiyo yatakao kutokea. Baada ya kuyajua, tunakwenda kulenga yale yale ambayo yamekusudiwa kutokea ili yasikupate kama mwivi. Unajua Yesu alisema tukijua tutajiandaa, lakini tusipojua siku ile itatupata kama mwivi. Tukijua yale majira. Na wewe ukijua yanayotaka kuja mwakani kwako kwenye familia, basi utayang'oa kuanzia hii mwanzo pale kabla ya kufika mwezi wa kwanza, utakuwa umeshayang'oa mbegu zilizopandwa zote, mbegu ya mafarakano, mbegu ya vifo vya mwaka kesho, mbegu ya magonjwa ya mwakani, mbegu ya kufukuzwa kazi, maana haya nawataja ndio watakaopata wengine mwakani, mbegu ya kufunga biashara yako, mbegu ya kupoteza fedha, mbegu ya kukosa kibali ambacho ulikuwa unapaswa upate, mbegu ya kukosa nafasi ambayo ulitakiwa uipate, mbegu ya kukosa mume wakati ulitakiwa uolewe, mbegu ya kukosa kazi wakati ulitakiwa uwe na kazi, mbegu mbalimbali ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kumtesa mtu mwaka kesho 2024. Na bahati mbaya sana nitayasema mambo mazito sana. Atakayeshika zamu mwaka kesho kwenye anga la dunia hamtaamini. Nitakwenda kusema wakati wa unabii, anayeshika anga mwaka kesho nitatoa habari zake, na kwa sababu ni ulimwengu mzima, wote watakaokuwa na majira yanayofanana na yale yanayopita kwenye ulimwengu ndio watakaokuwa katika hali mbaya zaidi. Sio tu hali mbaya zaidi, na kupotea na kupotea. Heri yao wanaojua mapema, kwa sababu huwa wanajua wanashughulikia nini kwa ajili ya maisha yao. Unajua Yesu alitoa taarifa nyingi mapema kwa sababu alijua kabisa kama watu hawatajua mambo yapasayo basi hawawezi kujiandaa, lakini wakijua wanaweza kujiandaa. Haleluya. Mwaka unaokuja ni mwaka mwingine, malaika wa zamu mwingine, mambo yaliyoandaliwa ni mengine na uyajui. Ndio maana nikasema wale ambao wamepewa neema ya kuweza kuijua madhabahu hii kila mwaka na kujiunganisha na sadaka zao kwa ajili ya kuyafunga mambo yanayotaka kujitokeza, ni mwaka ni majira, ni wakati ambao tunapofika karibu na mwaka mwingine, ni majira ya kubadilisha. Kuna roho zinabadilishwa ndani ya maisha ya mtu, toka roho nyingine kuja roho nyingine, alafu unakuwa ujui. Ulikuwa una furaha nzuri mwaka huu, mwakani kumbe furaha hakuna, alafu ujui, unafikiri ni wakati ule ule wa furaha, unajiachia. Matokeo yake unakumbana na mambo kama vile mwivi anavyovamia mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo tarehe hizi nilizotaja ni tarehe nitakazokuwa naongea na watu mfululizo, wale ambao wamekuwa wakiuliza kwamba ni kuanzia lini unaanza kuombea watu wanaotaka kuyafunga mambo yao mabaya yanayokusudiwa, na kwa ajili ya kuyapanda katika ulimwengu wa roho mambo ambayo wanayataka wao. Yaani ni vizuri sana kuyapanda mambo unayoyataka wewe mwakani, na kwa kutumia kanuni zake Mungu zilizo sahihi, ili usikwame, ili usikosee.
Ndio maana huwa ninaomba nao mimi mwenyewe mtumishi wa Mungu, ana kwa ana, uso kwa uso, kwa sababu nitakuwa nimeshajua ni roho gani ambayo inakutokea, ni roho gani itakayokwenda kuleta shida, ni roho gani itakayokupitia. Yaani kuna watu maskini wanaingia mwaka huu wako vizuri kabisa, lakini katika ulimwengu wa roho mwaka kesho ni mwaka wao wa maombolezo, wengine ni mwaka wao wa mateso, wengine ni mwaka wao wa majuto, wengine yani ni kwamba tayari yashaandaliwa, ila kwa sababu hawajui hawawezi kuyazuia, maana hawajui. Na ukiomba kwa kubahatisha siku zote huwa hayana imani. Yaani unasema tu nafunga mauti, nafunga si nini, lakini hujui ni lipi lilokusudiwa kwako. Ni sawa na mtu anayepiga risasi katika eneo ambalo hajui adui yuko wapi. Adui anachofanya anakaa pembeni tu. Wewe unapiga unamaliza, anakaa pembeni. Alafu anakuletea uliokuwa uyajui. Anakuletea uliokuwa uyajui. Jiunge na maelfu ya watu ambao watajiunganisha wa wiki hii kwa ajili ya kuyafunga, kuyang'oa, kuyaangamiza, kuyabomoa ili kuyajenga mapya na kuyapanda kupitia kitabu kile cha Yeremia 1:7-10, ili Mungu aweze kukupa mwaka wa kupenya. Hata kama mwaka wako ni mbaya, malaika anasimamia maisha yako ni mbaya kwa mwaka huo, basi kwa sababu tumejua, kwa sababu nimejua, kwa sababu nimekwambia na kwa sababu nimeshakutaarifu, utakuwa una nguvu kubwa ya kuambia wewe adui wa aina fulani ambaye umeonekana katika unabii, ukitaka kunivamia mwaka ujao, kama ilivyonenwa na maandiko ya kwamba ni wakati wa kung'oa ili kupanda, basi na kung'oa, ninang'oa, ninaangamiza. Sasa kwa sababu kuna ishara zinazofuatana na hayo maombi, wale watakaonipigia nitakuwa nikiwaelekeza hilo jambo lako linalotaka kutokea, ishara ya maombi yake ni hii. Hilo jambo lako linalotaka kutokea, ishara yake ya kuweza kulibariki ni hii, namna ya kulijenga ni hivi, namna ya kulibomoa hilo lingine ni hivi. Nitakwenda kuomba na watu, na tutakuwa na kongamano Ijumaa hapa Mbezi kwa Hakimu, Jumaa jioni saa 9 mpaka saa 12, Jumamosi na Jumapili. Na Jumapili hiyo tunamaliza mchana kongamano, alafu linaanza kongamano la usiku wa unabii na yani usiku wa kinabii wa kusifu na kuabudu. Yani itakuwa ni kusifu, kutakuwa na waimbaji kadhaa wengi tu ambao watakuwepo pale kusifu na kuabudu, kutakachangamana na unabii wa kila moja na maombi yatakayokuwa ya kutengua mambo yaliyojipanga kwa ajili ya hao waliopokea unabii na kuyajenga mambo yaliyotaka kubomolewa katika huo mwaka na wale watakaokuwepo siku hiyo. Lakini wale watu wa kwenye simu siku hiyo ni kwamba huwa ni ngumu sana, yani ile siku ya mkesha huwa ni ngumu sana mimi kuwahudumia watu, ndio maana nawapashaga habari mapema. Siku hiyo huwa nahudumia watu wanaokuwepo live pale ile siku, wanaokuwepo na mimi pale kwenye huduma. Kwa hiyo watu unakuta mpaka saa 6 wanapiga simu, saa 5 mimi siwezi kushika simu tena kwa sababu ninakuwa ninahudumia watu wa moja kwa moja. Na kusihi usikose kwenye kongamano la Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, ambapo nitafunua siri za mambo ambayo hutokea na kupangwa kwa watu katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya majira mapya ya mwaka mwingine baada ya mwaka mwingine. Kumbuka, malaika wa mwaka kesho ni mwingine. Yaani wanabadilika kabisa. Na wakati anabadilishwa malaika wa zamu ya mwaka, mapepo nayo yanabadilisha mapepo yao ya huo mwaka. Ndio maana kila mwaka kunafanyika mambo mengine mpaka unashangaa kwamba na hili nalo limetoka wapi? Kwa sababu kuna mabadiliko kila wakati. Si mnajua kila jambo na wakati wake? Na kama mnajua hivyo, manake kila wakati unakuja na jambo lake lingine, haiji na jambo lile lile. Ule mwaka ambapo Israeli walikuwa wanatolewa Misri, Farao hakujua kabisa ni mwaka wa Mungu kuwatoa wana wa Israeli kule. Hakujua kabisa kwamba majira yalikuwa yamefika. Mwezi wa 10 Israeli Walipopigwa na yale mabomu ni kwa sababu hawakujua kabisa mwaka huu, ingawa mimi nilisema mwezi wa 3 live kabisa kwamba Israeli mtapigwa kuanzia mwaka huu. Sasa neno la nabii halidondoki. Nikarudia mwezi wa 10, Israeli mwezi huu wataingia vitani, lakini vita yenyewe itatakiwa ifanyike suluhu. Wengi ni mashahidi mlioona unabii huo. Tarehe 7 mabomu ya kutosha, maguruneti kama 5,000 kwenda kuipiga Israeli na kuua maelfu ya Waisraeli. Laiti wangejua, wangetega ile mitambo yao wanaoita mitambo ya ile ya wanaita nini ile? Doom sijui nini wanaita Iron Dome. Iron Dome ile mitambo inayozuia mabomu yakipiga inayeyusha angani. Kama wangejua wangezuia. Lakini mimi nilisema nikiwa Tanzania hawakuweza kujua. Nilisema nikiwa Tanzania hawakuweza kujua. Laiti Yesu alisema, aliwaambia Israeli, laiti mngejua yanayowapasa kufanya wakati huu, lakini bahati mbaya yamekwisha machoni penu. Yaani Israeli nao walichelewa kipindi kile Yesu anahubiri mpaka majira yao ya kupokea ile damu yakapita. Unajua damu ya Yesu iliyomwagwa imekataa kuwa ya Israeli. Yaani ile damu ya Yesu ilikuwa ni kwa ajili ya kukomboa taifa zima la Israeli. Lakini bahati mbaya walivyokataa kumpokea, damu ile ikakataa kwa ajili ya Israeli. Wakaandikiwa wao watamwaga damu yao kwenye kitabu kile cha Ufunuo. Wao watamwaga damu yao wenyewe kwa ajili ya ukombozi wao. Ndio Yesu atakuja kuwatokea. Nisikilize vizuri. Usipokubali kujiunganisha mapema na mambo yanayopaswa kutokea kwako, maana yake si hujui kitu, na kwa sababu hujui kitu, yupo mwingine anayejua zaidi maisha yako ambaye hakuwazii mema, anaitwa Ibilisi na Shetani. Kila mwaka huwa anapanga mbinu mpya. Jitahidi sana ujue mwaka kesho Shetani amepanga nini ili umbomoe kabla ya mwaka kugeuka. Jitahidi pia ujue malaika wa Bwana amepanga nini kwa baraka zako za mwakani ili uweze kukinga zile baraka kabla ya mwaka hujapinduka katika ulimwengu wa roho. Ni mambo magumu nazungumza, wengine hamyajui, mwayashangaa, mwayaona, lakini mnashindwa kuelewa. Ndio inavyokuwa. Utakapoona unaingia kwenye matatizo fulani, utakumbuka haya ninayosema kwamba haya matatizo mwanzo mbona yakuwepo? Kwa nini yamekuja? Kwa sababu ni majira. Ni majira. Mimi nawaandaa, kazi yangu kama nabii ni kuandaa watu wasiingie kwenye matatizo. Basi kuliandaa taifa. Taifa nitaliambia mapema tu. Kuna watu wanaingia kwenye maombi mwezi wa kwanza. Nitawaambieni mapema kabisa mambo yanayokwenda kulipata taifa na mambo yanayokwenda kuipata dunia. Mapema safari nitatabiri kabla ya tarehe 1. Kabla ya tarehe 1 nitatoa unabii. Mbarikiwe sana wote ambao mko live kwa ajili ya kushuhudia maneno haya yanayonena leo. Kuna roho zinazotembea katika ulimwengu wa roho, roho za Mungu 7 ambazo zimenenwa katika kitabu cha Ufunuo. Zinabadilika kila mwaka. Mwaka huu inasimama roho aina hii, mwaka huu inasimama roho aina hii, mwaka huu mwingine inasimama roho aina hii, mwaka mwingine inasimama roho aina hii. Kuna roho kuu inayosimamia miaka 10 ambayo nilinena habari zake mwaka 2020. Yenyewe inasimamia mpaka 2029. Mpaka 2029 kuna roho moja inasimamia pale ambapo dunia inakuwa chini ya majanga mazito, kwa sababu Mungu anahitajika aliliwe. Yaani majira hayo ni ya dunia kumlilia Mungu mbinguni ili aweze kuwasaidia. Kwa maana nyingine ni majira ya kilio na maombolezo. 2020 nilisema tayari, nilisema hapa, narudia tu, mpaka 2029. Lakini ni mataifa gani watakaokunywa kikombe cha ghadhabu? Ndio hayo kila mwaka huwa anasema kwamba mwaka huu wataingia hawa, mwaka huu wataingia hawa, mwaka huu wataingia hawa, mwaka huu wataingia hawa. Na unabii wa mwaka huu pia nitasema, lakini nimesema tarehe 27, 28, 29, amin, tarehe 27, 28, 29, 30, 31 Nitakuwa nikiwaombea watu walio na sadaka za maagano ya kutengua mabaya ya mwaka huu na ya mwaka ujao yaliyokusudiwa. Kuna yale mabaya yamempata mtu mwaka huu, yamemng'ang'ania, anataka aingie nayo, yanatenguliwa katika ulimwengu wa roho. Yale yanayotengenezwa katika roho yampate kuanzia Januari, yayo yanatenguliwa katika ulimwengu wa roho. Halafu anakwenda kuyajenga na kuyapanda kwa siri za kiimani, mambo ambayo anataka yafanyike mwaka ujao. Malengo yake yanatengenezwa katika roho ili akayaishi katika mwili. Biblia inaeleza wazi kama kwamba kila kitu kinaanza katika ulimwengu wa roho kuja katika ulimwengu wa mwili. Hakuna jambo ambalo lipo linatokea katika mwili ambalo katika ulimwengu wa roho halikutokea. Fahamu ya kwamba dunia imeumbwa chini ya hekima, chini ya ufunuo, chini ya maarifa, na inakwenda hivyo kwa majira yake, kwa wakati wake. Mungu anaachilia tukio moja baada ya lingine, tukio moja baada ya lingine. Ana wakati wa majira ya shetani, anaruhusiwa shetani kufanya tukio moja baada ya lingine, tukio moja baada ya lingine. Wenye hekima tuliopewa hekima kujua, tunayafungaga mambo yetu mapema, tunayavunja mapema, kwa sababu tunajua kabisa majira hayo yanamaanisha nini. Mfano mimi hapa najua kabisa mwaka kesho ni jambo gani limekusudia kutokea kwenye maisha yangu. Kila kitu kinakuwaga wazi, hamna kitu kinajificha. Kwa hiyo nashughulikia pale mwisho wa mwaka, nayazika mambo yale mwisho wa mwaka. Hii dunia ndugu yangu, tusipoteka maisha yetu, maandiko yanasema ufalme wa Mungu, mambo ya kiungu, mambo ya kiroho yatatekwa na wenye nguvu. Sio nguvu za ugali, sio nguvu za misuli, wenye nguvu za Mungu. Ufalme wa mwaka kesho utatekwa na wenye nguvu za Mungu mwaka huu, ambao watateka katika roho mwaka huu ili wayaishi mwaka kesho. Unaandaa sadaka yako kwa wale ambao hawajawahi kushiriki haya maombi, kwa sababu kuna wengine wameshajua tayari hivi ninavyosema, hata tayari leo nimepokea hizo sadaka zinazoitwa za maagano ya kutengua mambo mabaya yaliyokusudiwa na kuyajenga na kuyapanda mambo mema ambayo yanapaswa kutokea. Nimeanza kupokea hata kuanzia leo hii. Leo hii kuna sadaka imetumwa pamoja na hiyo sadaka ya maagano. Wale watu wangu wa grupu, sadaka zenu za mwezi, kama nilivyokuwa nimewaambia, wale mlioko katika grupu langu, wale watoto wa karibu. Unajua watumishi kunakuwa na watoto wa karibu, watoto wa karibu na mtumishi, na wengine ni wa mbali. Wale mlio katika grupu, kumbuka ile sadaka yako katika ile zaka yako unaitoa, na katika sadaka yako ya utumishi ya madhabahu unaitoa, uiandae pia na uhakikishe unapiga simu. Na watahadharisha sana wale watoto wangu walio katika grupu, na watahadharisha zaidi. Nimeshuhudia watoto wangu walio katika grupu ambao huwa wanadharau hii ninayosema. Nimekuwa nikiwaambia kila mwezi unapotuma sadaka yako, nipigie ujue mwezi huu unatakiwa ujihadhari na nini. Mtoto mmoja ambaye yuko kwenye hilo grupu ni mwaminifu sana. Mwaminifu sana. Kwa kutokuwa na tabia ya kuuliza, aliweza kuingia kwenye majira ya kupata hasara kubwa huku amekaa na nabii. Kwa nini? Haulizi. Yaani unatuma sadaka yako alafu uulizi, baba, ni mambo gani yananipasa niyashughulikie safari hii? Yaani maana ya kuwa na nabii sasa ni nini? Maana yake ni kwamba uambiwe mambo yaliyokusudiwa mabaya ili yafyekwe mbali, yaondolewe, uweze kupata mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri. Kuna umuhimu sana kuweza kujua angalau kwa asilimia fulani mambo yako ili uyatengeneze mapema. Na wakaribisha wote ambao mtahusika katika maombi haya mwaka huu. Namba yangu ya simu ni ile ile 0715 645150. Nimeona nije live huku kwa sababu nitakuwa kwenye TikTok, niko zaidi kwenye TikTok kwa ajili ya kuhudumia watu kila siku na kila ninapopata nafasi. Kwa baadaye nitakuwa kwenye TikTok kwa ajili ya kuendelea kuwahudumia watu. Barikiwe sana kutoka Morogoro. Mungu akubariki sana. Kwa sababu hiyo nimemaliza kutoa maelekezo.
Mwaka unaokuja kuna maisha yako unaumbiwa na usiyemjua. Unapaswa uyajue ili uyashughulikie. Mwaka unaokuja kuna maisha ya neema zako zimeumbwa na Mungu ambazo zinaachiliwa, lakini hujui, na usipojua huzipati. Kwa sababu mtu akienda nchi asiyoijua anapotelea njiani, lakini ukienda nchi unayojua kwa mfano ukijua mwaka kesho ni mwaka wako wa kuinuliwa, alafu ukishajua unapewa tu tahadhari kwamba mwakani unainuliwa, lakini kwa kuinuliwa huko utaona dalili 1, 2, 3. Ikitokea hiyo usifanye hili, usifanye hili, ili adui asije akakunyang'anya hiyo neema na baraka yako. Kuna watu yani wanaingia majira ya baraka kabisa, lakini kwa kuto kujua, yani shetani anawadivert, anawaingizia kitu kingine, wanajikuta wanaangukia kwenye matatizo badala ya baraka. Mimi nimeshuhudia kuna watu ambao yani majira yao yalikuwa ni ya baraka, kwa sababu ya kutokujua ameangukia kwenye balaa mbaya. Mpaka ninashangaa kwamba kwa nini umeingia kwenye hali wakati mwaka huu ulitakiwa uwe hivi. Sasa sijui. Niambia kwa sababu kupata taarifa. Yesu aliwaambia Israeli, kwa kuwa mkujua ya wapasayo kwa wakati huu, mngelijua. Anasema laiti mngejua yapasayo amani kwa wakati huu, lakini kwa vile imepita, basi mtajengewa ngome, mtaangushwa chini. Anawaambia Israeli, ninyi na watoto wenu hakutasalia jiwe juu ya jiwe. Yaani mwaka kesho. Kwa mfano Palestina hawakujua kama mwaka huu nyumba zingevunjwa namna ile, kukabaki kama vile uwanja namna hii, hakuna majumba yamebomolewa vibaya sana. Hawakujua kama mwaka huu wangeingia kwenye hali ile. Lakini katika ulimwengu wa roho Palestina ilikuwa ni majira ya kung'olewa utawala. Yaani iko wazi, wao walikuwa majira ya 3 mwaka huu. 3 kwa 5, majira ya kung'olewa utawala. Sisi nanielewa vizuri? Majira ya kung'olewa utawala. Israeli walikuwa majira ya usaliti na damu. Usaliti na damu. Na bado kuna mambo fulani nitakayosema kwa ajili ya Israeli kwenye unabii. Na safari nataka nikiwezekana nizungumze kwa step, ili ikiwezekana unabii wa mwaka nikate vipande baada ya kipande. Kila jambo lizito zito nitalizungumza kwa kipande chake. Sasa wale manabii wa hodari wa kuibia wale waweze wajaribu kuiba wakati huu tena, maana wanapenda kungoja nabii wa ishara tabiri afu wachukue pale waende wakatoa. Safari nimewabana. Safari nimewabana. Nitakwenda kutoa hesabu kamili za mambo yanayokwenda kufanyika kama Mungu alivyonipa, ili watu waweze kuomba yale yatakayosaidika, yatakayofanikiwa kuondolewa yaondolewe, na yale ambayo hayana budi kuwapata wanadamu basi itakuwa hivyo. Nitawaambia mwakani ni nini kinafanyika. Lakini kumbuka, Jumapili wiki hii Mbezi kwa Hakimu ni Jumapili ya kinabii itakayomalizia kongamano ambalo ni la kujenga mambo ya mwaka ujao, ili watu waingie na ushindi, na usiku wake itakuwa ni usiku wa unabii na kusifu na kuabudu kwa ajili ya kufungua mwaka na Bwana. Mungu abariki sana. 0715 64 51 50. Mbarikiwe sana mliotoa sadaka yenu ya kuniangalia na kunisikiliza, kwa sababu nayo mmejitoa. Share video hii, waambie habari watu wengine, usiwe mchoyo, fanya watu wengine waweze kushiriki kutoka katika mitego ya Ibilisi, maana neema hii ya kinabii sio kwa kunisaidia mimi, kwa kuwasaidia watu na Mungu na kazi yake iende mbele. Barikiwa kama vile nilivyotamka, ubarikiwe. Amen.